Tangu kuingia kwa maambukizi ya virusi vya CORONA aina ya COVID-19 vinavyosababisha homa kali ya mapafu hapa nchini, serikali iliweza kusitisha baadhi ya huduma na shughuli muhimu kama njia ya kuchukua tahadhari ya kueneza maambukizi hayo. Iliagiza kufungwa kwa skuli zote kuanzia maandalizi, msingi pamoja na sekondari kwa muda usiojulikana, na baadaye kuvitaka vyuo vyote kutekeleza agizo hilo. Miezi kadhaa baadaye, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar ilikuja na njia mbadala na mpango madhubuti kuhakikisha wanafunzi walio katika likizo ya dharura wanapata mafunzo na kujisomea kwa njia ya runinga pamoja na redio wakiwa nyumbani. Wadau mbalimbali wa elimu wameonyesha kuvutiwa na mpango huo, licha ya kuwa na changamoto kadhaa ambazo wanahisi zikifanyiwa kazi zitaweza kuwasaidia kikamilifu walengo wa zoezi hilo.
Ni mpango mzuri, lakini kwa upande wetu kama halmashauri ya wilaya ya Kati, halmashauri nzima au wilaya nzima ina skuli za maandalizi msingi ziko 48 za serikali, lakini kuna skuli 30 za sekondari, mbali skuli za binafsi na za jamii. Kwa hiyo mpango ndo umeasisiwa upo, lakini kwa upande wetu naweza kusema una changamoto. Una changamoto kwanza, si kutokana na jiografia yetu, si watu wote ambao wanamiliki hizi TV, kwa sababu kusoma kuko kwa njia mbili, ama kwa njia ya televisheni, lakini nyingine ya redio. Kwa hiyo tunayo changamoto kwamba tukifanya mawasiliano na walimu wakuu, basi maswala tunayopata kwamba asilimia kubwa ya watu hawana television, lakini pia mara nyingine ule wakati ambapo vipindi vinarushwa, wao wanakutana na changamoto ya hali ya hewa, kwa hiyo inakuwa vile vipindi hawavipati kwa utaratibu wake. Lakini pia kuna wa jamii au wazee hata zile redio pia hawana, kwa hiyo maana yake hawafaidiki na hivyo vipindi. Naweza kusema asilimia 30 ndio watu wanaweza kupata na wakavisikiliza, lakini bado havijaleta mafanikio makubwa, kwa sababu na hao watoto wenyewe pia ni changamoto.
Tumepokea taarifa kutoka kwa masheha, wanasema kwamba baadhi ya vijiji kupitia wananchi wazazi wenyewe kwamba hawana redio, hawana TV. Na hivi leo tu tumepokea orodha ya karatasi za majina ya wanafunzi ambayo tuletea masheha ametuletea kwamba hawa wazazi wa wanafunzi hawa hawana redio. Kwa hiyo kwa upande mmoja kidogo inakuwa ni challenge katika kufikia elimu kwa wanafunzi ambao kidogo hali za wazazi wao ni duni kikiasi.
Mzuri zaidi kama inawezekana, japo ale kidogo, lakini wangepitiwa kwa maeneo kwa sababu pia wangehamasika zaidi, na pengine ingeonekana kwamba mara hii itakuwa zamu yetu, hata kama kiwilaya hivi, andaa wanafunzi kidogo kidogo tu wakapitiwa pale wakafanyiwa, alafu naona ingekuwa nzuri zaidi.
Wazazi nao wanaeleza namna mpango huo ulivyo na changamoto kwa watoto wao ya kutoelewa baadhi ya masomo hayo kutokana na kushindwa kuwa na wasaa wa kuuliza na kujibiwa maswali mbalimbali na kadhalika.
Kutokana na hali ya haya masomo kupitia kwa njia ya television si mabaya, lakini uhalisia sa watoto hawafahamu vizuri, kwa sababu mwalimu anasomesha pale, wanamuona, wanamsikia, wanamwangalia, lakini sasa ufahamu anaweza mwalimu mwanafunzi keshafahamu, lakini sasa anataka kuuliza swali, hajui amuulize nani, hajui amuulize vipi. Sasa ndo inakuja hiyo changamoto hiyo, hapati mwanafunzi kuuliza swali akapata kujibiwa. Halafu vile vile maandishi yale yanakuja pale hawayaoni vizuri. Mwanafunzi anakaa na kalamu yake na buku lake, anataka kuandika, lakini cha kuandika hakioni. Kwa maana hiyo hati zile ziboreshwe, kama kuboreshwa hati ziboreshwe, ziwe zinaandikwa hati kubwa kubwa ili wapate kuona.
Daifat Musa Othman ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika skuli ya sekondari Hamamni. Anasema yeye na baadhi ya wanafunzi wanakutana na changamoto mbalimbali kama vile kukatika kwa umeme, ukosekanaji wa runinga pamoja na redio, matumizi ya lugha ya Kiingereza katika ufundishaji na kadhalika.
Tunapata masomo kwenye television au TV, watu wamezoea kuita hivyo, lakini masomo hayo ni mazuri, walimu wanafahamika. Lakini sasa kuna changamoto ambazo huwa tunazipata kipindi wakati ule tunasoma ile masomo. Mfano, kuna siku mimi nilikuwa ninaangalia ile masomo, ndio ninasoma mle kwenye television, lakini umeme ukatokea ukazimwa. Kwa umeme kuzimwa, umeme unakuja kuwashwa, nafungua tena TV, mwalimu amemaliza kusomesha. Kwa hiyo sikupata kile ambacho amekisomesha. Pia kuna changamoto nyingine ambayo walimu wanatumia sana lugha ya Kiingereza, kitu ambacho mwanafunzi ambaye pengine hajasoma English course inakuwa ngumu kwake yeye kuelewa, au kuna masomo ambayo huwa sana yanatumia ile lugha zile za kisayansi. Kwa hiyo mwanafunzi inakuwa ngumu ile kuelewa, kwa sababu ingekuwa hivyo mtu anaweza kuelewa kwa lugha ya Kizungu tu, basi mtu ingekuwa anasoma tu kile kitabu na anafahamu. Lakini sasa vile mwalimu huwa anatumia ile English tu, kwa sababu hata skuli huwa tunasomeshwa masomo ya Kiingereza, lakini mwalimu huwa anatufahamisha kwa kutumia Kiswahili. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina maoni yangu kwamba walimu ingekuwa uzuri zaidi kwamba ingekuwa wanatufahamisha yale masomo kwa lugha ya Kiswahili ili mwanafunzi azidi kuelewa kama vile ambavyo yupo skuli. Ndio ninavyopendelea mie. Kwa ushauri wangu kwa wale watu ambao hawana radio na television, ingependeza zaidi kwamba wao wenyewe vile vitu ambavyo wamesomeshwa na walimu wao maskulini ambavyo wanavyo kwenye mabuku yao, ingekuwa vizuri wakawa wanavipitia, yani wanavisoma. Na kama kuna mtu katika familia yake ambaye amesoma, mfano kiwango cha juu, amesoma yale masomo ambayo yeye anayasoma, basi ingependeza zaidi kwamba ingekuwa anamfata ili amfahamishe, ingekuwa inapendeza zaidi.
Je, wewe una maoni gani kuhusu mpango huu wa serikali wa kutoa elimu kwa wanafunzi kupitia vyombo mbalimbali vya habari? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.